Siku za hivi karibuni zimeibuka taarifa mpya juu ya uwepo wa mtandao mpya wa kijamii unaoitwa Be From BetaTQ. IDAWA Media tunakupasha taarifa hizi kwa kina zaidi, ambapo mtandao huu wa Be From BetaTQ ambao kwa features za mtandao huu zinataka kufanana zaidi na mtandao wa Instagram hasa katika muonekano na muundo wake unaelekea kama TikTok, hasa kwenye video reels. Unaonekana ni mtandao wa maudhui ya picha, video na audio. Unaweza ukaposti picha, unaweza ukaposti video ama unaweza ukaposti audio. Je, mtandao huu unapatikana wapi? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hasa kuhusiana na mtandao wa Be From BetaTQ. Hakuna taarifa za wazi juu ya wapi mtandao huu umeasisiwa, lakini kwa sababu kadhaa unaweza kusema ni mtandao ambao umeundwa katika ukanda wa Afrika Mashariki kati ya Tanzania ama Kenya kwa sababu zifuatazo. Screenshot za mtandao huu ambazo zimewekwa kwenye mtandao, kwenye application hizo, kwenye App Store ama kwenye Play Store zina majina ya Kiswahili. Hivyo unaweza ukasema umeundwa katika ukanda wa watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili kati ya Tanzania au Kenya. Ukifuatia taarifa kuhusu mtandao huo katika platform mbalimbali kama YouTube ama Google Search ama mitandao mingine kuweza kuona je, kuna watu ambao wameandaa maudhui kuhusiana na mtandao huu kama ilivyo mitandao mingine, pindi ambapo inatambulishwa huwa kunakuwa na maudhui mengi sana mtandaoni, lakini huwezi kuona maudhui yoyote kuhusiana na Be From BetaTQ kwenye mitandao kama hiyo, ikiwemo YouTube ama kwenye search mbalimbali, search nchini kama Google search na kadhalika. App hii ama mtandao huu unapatikana katika Play Store na App Store, hivyo unaweza ukadownload na kisha ukajaribu kutumia. Kama utakuwa mzuri, basi nakuwa kila la heri kwa good luck. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuweza kujisajili. Kuna mambo kadhaa hakikisha unakuwa nayo kabla ya kuweza kujisajili kwenye mtandao huu wa Be From BetaTQ. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa na majina mawili. Inawezekana kawa majina ya biashara yako ama inawezekana kawa majina yako halisi ama nickname zako. Mfano, ukaandika IDAWA Media, alafu kisha hakikisha una email address yako ambayo utatakiwa kuandika. Utaandika labda email address labda idawamedia@gmail.com. Hakikisha una namba ya simu, japo sio lazima kuweza kuandika unapojisajili. Hakikisha una jina utakalotumia, labda nickname, ili iwe rahisi mtu kuweza kukusearch. Baada ya hapo, unapaswa kuhakikisha unachagua machaguo pendwa kutoka kwako. Mfano, unapendelea habari za siasa, michezo, masuala ya biashara, business na kadhalika. Utaselect labda machaguo mawili ama moja au matatu. Baada hapo unapiga next na ifuatacho utakuwa umemaliza kuweza kujisajili. Na huu ndio muonekano wa app ya Be From BetaTQ. Unaweza kurekodi sauti na ukaposti au kureply kwenye comment mbalimbali za watu au katika posti za watu. Unaweza ukaposti picha ama video, rahisi zaidi zikiwa zimeambatana na maelezo. Si hivyo tu, unaweza kutazama reels au video kama unavyoweza kutazama katika mitandao mbalimbali kama TikTok au Instagram. Huu ni mtandao mpya unaitwa Be From BetaTQ. Nadhani unaweza ukajiunga na kuanza kutumia kuanzia leo. Usisahau, IDAWA Media tayari tumeshajiunga, tu follow ukishajiunga. Always together.